Emurua Dikirr oye! Emurua Dikirr oye! Ai, hapa ni watu wa Emurua Dikirr. Hii watu wote ni watu wa Emurua Dikirr. Wamekuja kupokea kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Sasa kwa sababu kuna viongozi wengi ambao hawajasema. Tuko na NEC members wako hapa, tuko na wabunge wako hapa. Lakini kwa sababu nyinyi wote mmekuja kuona Rigathi Gachagua, ndiye ninataka nimuite hapa akuje wasalimie, ndio viongozi wengine waseme, si namna hiyo? Na kwa sababu sitaki mtu mwenye atakuwa namuona kwa mgongo, mimi naomba sisi wote tusonge nyuma hii pickup itatoka hapa, sisi wote tutasonga huku ili tumuone akiwa mbele. Si tusongeni kuanzia tu pale, tusonge pole pole tukuje pande hii. Ehe, very good. Venye wanasonga twendeni, twendeni mpaka wenye huko mwenye huko pande hii. Hapa sisi wote tusonge mpaka tukuje mbele tumuone akiwa mbele yetu. Basi. Tutasonga wote mpaka tufike hapa. Mpaka wenye wako pale chini ya miti tafadhalini karibieni tukuje upande hii. Wote wenye wako pande hii, goja goja DJ, goja nitakupatia nafasi ya kuweka wimbo, goja. Hii watu wenye wako hapa kwa hema nataka muje hapa muone Rigathi Gachagua akiwa mbele yetu. Si mnataka kumuona akiwa mbele yetu? Wenye wako chini ya miti tafadhalini tusongeni huku. Wenye wako chini ya miti pale tusongeni huku. Mpaka wenye wako chini ya miti pale tusongeni huko. Unajua sisi tumetoka Dikirr oye. Sisi tumekuja hapa kwa sababu sisi ni marafiki ya huyu Vincent Rotich. Na mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu mlisimama na yeye. Na kwa sababu kiongozi yetu nataka akuje wasalimie. Unajua sisi ni watu ya kusikiza ground. Tusikize hapa ground ama tusisikize? Tulitembea huko Mombasa wakasema one term. Tukaenda huko Western wakasema one term. Tukaenda mpaka huko Nakuru wakasema one term. Na hawako na shida, wakasema wamefinywa na hii serikali. Hapa kwenu mnasemaje? Dikirr mnasemaje? Dikirr mnasemaje? Dikirr mnasemaje? Dikirr mnasema one term? Harambee! Hebu muniweke vidole juu ndio nione harambee! Dikirr harambee! Sisi tumekuja kusindikiza kiongozi yetu ambaye amekuja hapa kusema na nyinyi. Kwa hivyo kabla sisi wote tupate nafasi ya kuongea, sisi tunampatia kiongozi wetu nafasi aseme, lakini kwa wale ambao hawajaniona, mimi ninaitwa John Methu, senator wa Nyandarua. Senator wa Nyandarua. Mumewahi kusikia Nyandarua? Mumewahi kusikia mahali inaitwa Ol Kalou? Mnajua Ol Kalou? Nimekuja mpaka na mbunge wa Ol Kalou na nitampatia nafasi ya wasalimie. Lakini senator wa Nyandarua anakaaga namna hii. Muona senator wa Nyandarua vile anakaa? Ni maumau ya kutosha. Ni maumau kabisa hii. Na sisi tutasaidiana na nyinyi ili tujisaidie na tutengeneze serikali pamoja. Kwa hivyo kwa niaba ya sisi wote tutaanzia na kiongozi yetu. Naomba watu wote wa Dikirr munisaidie kukaribisha kiongozi yetu, party leader wa chama yetu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wimbo, tupatie wimbo, wimbo, wimbo.
Haya, asante sana, tafadhali tuketi. Emurua Dikirr hoye! Emurua Dikirr chamge! Emurua Dikirr omune! Riggy G amefika hapa Emurua Dikirr, si ndio? Huyu Kipchumba Murkomen na ile mjumbe mlichagua hapa Walikuwa wanasema ati nisifike hapa, lakini watu ya Emurua Dikirr wakasema Riggy G ni Mkenya, na wakasema Emurua Dikirr iko Kenya na lazima Riggy G afike aongee na watu yake na atembelee mama mzazi wa rafiki yangu marehemu Johana Ng'eno. Watu wetu, asanteni sana kwa makaribisho.
Karambe maat kotab Johana Ng'eno.
Kwa sababu ulikuja ukaingia kwa boma ya Mheshimiwa Ng'eno ukampea pole mama yake mzazi.
Aimwoe pole Mary, kemwoe kongoi.
Ulipoenda kumwambia pole Mheshimiwa Mary, mama ya Johana Ng'eno, tunasema asante.
Itinye muguleldo nekararan we Rigathi Gachagua.
Tunasema uko na roho ya utu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Chito nebo kokweng'ung kimwa sirutik kou nondon ii.
Yaani hata maandiko yanasema kama yule mtu jirani wako, jirani mwema anakusaidia.
Chitab kokweng'ung ko non kokerin imi en nyalilda ak ng'wonindo.
Yaani jirani mwema ni yule anakuja kukusaidia wakati wa dhiki.
Konye noton oo Rigathi Gachagua.
Huyo jirani mwema ni wewe.
Karibu sana sana in the name of Jesus.
Karibu, karibu Emurua Dikirr kwa jina la Yesu.
Itakat en kila ak kila.
Karibu siku zote.
Kasi mi komie.
Sikia huko nyumbani.
Jeiso ko neyae.
Yesu ndiye anatenda.
Nebo oeng, kongoi en kijanaek
Ya pili, asanteni vijana.
chekorib tuyoni
Mlichunga hii mkutano mpaka sasa hivi.
mpaka nguni. Ami kijanaek o?
Vijana wapi nyinyi? Wapi?
Vijana oye! Vijana oye! Wamama oye! Wazee ah!
Asante.
Chepyosok konai ng'alek.
Onai ng'alek.
Ah.
Onai ng'alek kou biik chechobotin koba kipseng.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunakumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki kwa sababu tunaona lam ambaye alikuja akazindua hapa. Hiyo tunakumbuka mpaka wa leo. Tukikuona tunaona Kibaki ambao alituletea mabodaboda tukiwa naye mpaka wa leo. Mheshimiwa, tukajua ya kwamba tukajua hiyo kiti ya rais ni president is the president of the Republic of Kenya. Ana ukabila. Sisi tukasema ya kwamba tunapoteza Johana Ng'eno ambaye alikuwa amesema ya kwamba ina improve na umaskini ya hapa, amejenga mashule mingi. Kila shule hapa tuko na secondary school kwa sababu ya Johana Ng'eno. Hapa kulikuwa na wamama ambao alichangiwa pesa. Johana Ng'eno alikuwa anaendelea kutengenezea mambo mingi. Hii umaskini ingepotea kwa sababu ya Johana Ng'eno. Lakini kwa sababu wewe umekuja hapa, wewe vaa kiatu ya Mheshimiwa Johana Ng'eno ili upate nafasi kuongoza Emurua Dikirr na ushike watu ya Emurua Dikirr. Hapa kuna wamama hapa, Mheshimiwa Your Excellency. Wamama hapa wanateseka kwa sababu wanaenda kutafuta kuni huko chini, lakini hata hakuna mtu ambaye amewahi kuona hawa mpaka wa leo, tangu Johana alipoaga dunia, wakati leo alikuwa na mambo ya kupanga ili wasaidie hawa vijana. Tena pia utuangalilie, utafutie sisi tupate hata sako hapa Emurua Dikirr, ili hawa vijana tena pia apate mahali ya kutafuta mabodaboda yao na wapate riziki yao. Mheshimiwa Your Excellency, nimekushukuru kwa siku ya leo na nimesema ya kwamba sitakuwa na mambo mengi, ila tu ninataka tu nikusalamie kidogo, hata kushika mkono, kwa sababu hiyo ni mpendo yangu na wewe Mheshimiwa Your Excellency. Thank you very much.
Asante, asante. Kwa niaba ya wanawake ama kina mama.
Basi tutasema kwa.